Kwa majina alikuwa wenu Elonga Sikuli Mumbere, Elg's le meilleur.
Ah, ni mie hapa mama de mama, Mama Josephine.
Hapa ni Moise Medjini Star.
Hapa ni Joel Victoire na ni Jeremezi Sukali.
Matumaini vraiment kuishi tena kwa vraiment petit vraiment mwenye nilikuwa naanzia nje mwenye vraiment tulikuwa naye vraiment sawa. Mais vraiment mimi nashangala sana vraiment. Petit mimi namsomesha niko nafanya kazi zote mais vraiment nanishangaza sana vraiment. Sasa roho yangu haina tena amani. Mama kiko tena maisha hii. Madam, niko na kusema tu hapa tu sasa hivi tu.
Mwisha wa bashire kunyumba hii.
Basi
Mtu anataka jisembea sembea tu soma kisha unga eh. Utaenda kumbio.
Basi watoto nao vraiment bashanikosesha amani.
Kuzala. Si ulitafuta kuzala. Njoo kuzala ile baba. Na unaikosa amani utapata.
Sasa na kuliko nibembeleze tena ukianipandisha tena.
Nikubembeleze. Nikubembeleze kitu gani kwanza? Wala nibembeleze tu nikubembeleze.
Basi si unaangalia petit, angalia kisi tulimsomesha mtabu, ulikuwa unabeba miwa, mi vile mimi na tena mubikarakara, shu mtoto asome.
Sherie, nikwambie kitu.
Ehe.
Ulinioa, unafika kwetu, unaleta kila kitu.
Ndio.
Wazazi wanafurahi. Si tumekia kujenga maisha, tunazala watoto.
Ndio.
Sasa leo watoto wanatuvala, wanatubeba. Wewe baba, uchukue majukumu ya watoto yako.
Sasa lakini unaona furaha kapeti vraiment kitu tumekomalisha.
Na mtoto leo maisha iko watoto ni ya leo.
Kamisha pata diplome, kaseme osi wazazi aseme osi hatuko ba muniveau yake. Ule mtoto kwanza, bwana, kwanza wale watoto wale ule petit mwingine yuko wapi? Ita kwanza ule mwingine petit kama yuko wapi?
Majukumu! Majukumu! Unaona vitoto hapa. Haiko, haishaenda. Kuzala.
Sasa kale kapeti na komisi tosa kalipa tena na masomo. Akuse kiko na kui.
Yo huyu. Ehe, anapenda basi komande.
Vraiment petit. Victoire. Pita kwanza huko. Koma. Sasa unaona kapeti na kusinjaka na franga mtene kuna potea bure. Tena si franga huko apotea bure. Hiki kiana kwanza hiki nisha kimalizisha masomo, kimeshapata kazi, kiko napokea $600 kwa mwezi. Kinapata na prime ya sasa kati dolari sasa ni ya secret.
Unaona kwanza na kiburi babako kuna simu na kuangalia sasa mwenzako.
Mekish
Ushashikosea kumaisha wewe. Ukiona kipandi hiki.
Peti. Si mimi nishashangaa.
Haujikomporte hata mdogo mbele ya mzazi yako.
Si huyu peti.
Unasimama saa mwenyewe kwa mwenzako. Hauna heshima kwa nini na wewe? Marezo ulipataka jina majukumu.
Sasa huyu peti mimi natafuta shida tena kulipia mtoto masomo, nishakuwa desi. Gisi tumesomesha huyu peti anamaliza masomo. Peti kwanza huyu ni nani mwenye uko naye?
Aisha kuwa na makomando.
Eh? Ni sukari ni askari?
Sana.
Ni sukari. Na bu iko wapi?
Sheria na wewe utasema sukari kulisomaka kwe.
Basi umesikia mbona ni sukari wake?
Hapana. Askari haiko sukari.
Iko njo Oscar hata Oscar. Nilikuwa sasa ni sukari, kumbe ni Oscar.
Haiko sukari. Aisha kuwa na komando. Sio anakuwa kumikono ya yule Aisha kuwa na maskari.
Peti wewe sukari.
Jamani wewe vipi?
Basi, Peti ushajitafutia pa kukuchunga.
Wewe baba yako Aisha zeeka.
Sasa Peti lakini mali kutuma kwanza utoke hapa ni nani kuparcele?
Papa, na mimi nishatoka na kunuka kwa. Ona kwa nguo yenyewe wavala. Ona kwa nguo unavala wewe mtu mzima. Hawezi pata mie. Eh?
Peti unapasha niambia kinye babako tu lakini.
Eh, unavala vya kunuka.
Lakini Peti mimi babako vraiment sasa niambia hivi nilisufiri kuku unacha pala mzuri unachapata $600 kwa mwezi unacha nisarau sasa.
Sasa ume kuko siku nitakaribia kwangu. Nikesema kama nichunga chakula mtu wangapi?
Unaniita siku gani? Siku gani?
Siku tu yenye mtapenda.
Siku gani? Siku gani tutapenda?
Lakini wewe majukumu wako na akili wewe. Wewe uko na mamlaka kutuita na unasema ketukuye utulipe. Utaweza kutulipa?
Ndio.
Unakubali utatuweza kutulipa? Sawa? Haina shida.
Madam, mimi nimekosa kama niko na rota.
Sheri. Wewe nyamaza kwanza, wewe nyamaza.
Eh.
Nasikia maneno inaanza tokea huko.
Si vraiment nimekosa kama nikulungule macho tena namna gani?
Unasikia maneno inaanza tokea huko. Utungule, utatungura.
Basi
Na bado utatungura. Njoo yeye mzazi ndio ulitafuta.
si vraiment mtoto vraiment ananiambia, anasema sisi aseme nakata facture, aseme nataka kulipa vile tulishamfanyizia.
Wengine yote amesharudisha kwa masomo. Ndio, kanajiwazia na waza yashakuwa na pesa.
No, ile 500 dollars niko napokea, jina cha najibambisha nafanya.
Wengine amesharudisha kwa masomo anaomba pesa anatoa.
Ah, madam, madam. Sitoza alipata na katoto masomo, angalia mwenyewe nilisomesha mu mateso yenyewe ananifanyizia.
Hapana, hautaweza eh.
Asha kosesha amani roho yangu.
Unaweza hautaweza namna gani? Si mtoto wangu anakurudisha kwa masomo.
Mara ungeenda apu yetu na akana kulikazuri wewe tu kule kumasomo.
Papa, ni mtoto wa mwisho na kama nitapata mwingine wapi? Nitapata mwingine wapi uzazi kisha kuisha. Akose nenda tafuta hata uzazi ingine ya mwisho kule mtoto tuone free.
Lakini uko unasema nini?
Eh. Nasema Swahili, nasema Swahili.
Mtoto anikoseshe salama na bibi yangu na nikoseshe salama.
Ndio. Na bado kukosa salama, wote utakosa salama.
Sasa karaka madam.
Yale majukumu asha kuita sema twende kule atulipe.
Sasa madam, ule mtoto anataka tuzoee.
Sana pata tabia yako na wewe ulikuwa tu vile.
Eske mimi nikali bien?
Eh.
Mimi nikali bien, haona kisi nilishaka okoka.
Ani nyie ba Fransa mnasema tel père tel fils anafuata jukumu yako.
Ah, achana na vile mimi nilishaka okoka, sikwake tena bure.
Ulikuwa bandi usiokoka wewe mtoto anakufuata tabia.
Sikwake tena bure. Sasa
Anaika tabia yako papa. Kristo.
ya Mungu we, Mungu we, quelle malipizi sasa.
Eh.
Huyu mtoto anataka tuzoee. Hatutaomba kule franga, twende tumuoneshe ke kisi hatuna besoin ya franga.
Tutamuonesha nini bwanangu? Niambie kwanza, tutamuonesha nini?
Huyu mtoto anasema sana tenda lipa, asi tukate facture. Maziwa apate nyori mnyonyeshaka. Twende mwambie atupatie maziwa.
Sasa yeye atajuta.
Eh.
Anasema twende atulipe.
Wewe ashajiwazi.
Twende tukamuonesha gisi sie vile alituoneshaka, twende tukamuonesha.
Asisi fanani kubaba kwake.
Papa, kwanza ngoja kwanza.
Eh.
Kamata kwa telefoni.
Maziwa ungerokota tapa bimaziwa. Ule mtoto hii kwa rokaso ya watu sasa pasura kama madirisha.
Twende.
Twende pasura kile kimlango kile kiliterio.
Sasa twende tukamuonesha vile gisi sie wazazi tuliteseka na yeye. Yeye anasema atatulipa. Chunga tukamuoneshe.
Asiliko nampandisha haya.
Uone mtoto hana na akili, hana na heshima, tunarejelesha.
Twende madame, twende.
Twende papa, twende. Atatuona.
Mara nayo ifanye mbio mbio. Kazi nataishi. Kwanza ifanye mbio mbio. Ehe. Sasa kazi nifanye hivi. Nilisema ndaita wazazi yangu nijeni walipe. Sasa sio twende tu.
Vraiment tumevipasura sasa hata venir nekara kwanza kumagoti yake hivi anikamata nilikuwa na mkamata.
Alisema bwanangu, oni shangale alisema tukuya tulipe.
Eh. Tunakuya.
Sijo sasa atakia kuona kya mtema kuni.
Eh. Ule mtoto ndo tunamshikisha adabu ajue sisi tu wazazi. Eske atapata kama mwingine mzazi wapi?
Eh. Aha.
Anaweza pata mzazi mrefu lakini mzazi muzara hawezi kupata.
Yeye yeah, ataona yake. Sasa sisi tunakuja.
Achunge. Sasa si tunamchunga tumchunge afike tuikale kwanza hapa tuone kama atajikomporte namna gani.
Tujitayarishe, tujitayarishe, tujitayarishe bwanangu.
Ah, na hiyo pasole zingine. Kamete nililokata karibu mashefu. Ah. Bwana kwa. Ah.
Asime.
Na kujitanda huku wanatupa kwa mchanga, uchafu. Ah. Mtu akosa kama hawa ni wanaume gani kwanza? Acha kwanza nikale.
We, uko na ikaro uko we, unatujua? Wewe huku kwanza.
Oje, oje papa
Karibu.
Eh.
wote.
Ulisema unafanya nini?
Papa wote.
Ulisema unatupa.
Nilisema ndabalipa.
Eh.
Tunakuya utulipe papa.
Si tushakulipa.
Mie papa.
Sasa haujamaliza kutulipa. Chunga kwanza tu kitu kimoya hapa. Niko na ikara hapa.
Twende.
Niko na ikara hapa. Mama
Mimi nakufa.
Kisha kama shetani majirani.
Peti uliromba faktie mamako unatafuta mubeba mudesa. Desa mzima na uko nabeba mama yako. Na
Unibebe papa,
ile maziwa yenye unatafuta nje nyonyesha mama yako panda inane. Inane uko na mnyonyesha.
Komando sogea kule, wewe unakula raha ya mtoto yangu.
Peti sukari.
Nibebe.
Sukari yako unaona tena mzuri. Peti tulipa faktire.
Unakatala gani? Ulisema unatuita utulipe.
Ah.
Ndio ile faktire tunakuja kuletea utupatie mshahara yetu.
Kwanza msha tupasukia na mafika
Peti na mimi nibebe kushingo, niko kama kukia kushingo, nibebe kushingo.
Ah, ishe kwanza malipo.
Nibebe kushingo.
Akose nipasule hayo tu kwanza. Wewe ulisema utanibeba, utatubeba.
Samahani basi. Samahani.
Peti sumishaona.
Eh.
Unaweza kutulipa?
Hapana.
Hapana je.
Peti tu kupiga pale magoti kwanza, omba masamaha, omba masamaha mbele ya wazazi.
Wewe ulisema baba yako analuma, unasema tustahili kwenda utashindwa kutulipa je?
Pardon, pardon papa, bizi mko.
Ila iko pardon. Ila msione pardon.
Ah, mama.
Ila iko pardon. Mtoto ashiko talomba pardon lakini wanasema ati bado.
No.
Vile iko na machi mzuri.
Mwambie mzuri, mwambie mzuri. Na usukari apige magoti pale, ndio mnakunyaka pamoja.
Wewe unakula raha ya mtoto yangu wewe.
Sukari pia magoti pale.
Wewe na maisha yako.
Ilikuwa tu mwisho wa somo na tunafikia mwisho wa somo yetu.
Haleluya! Kama tumefurahia somo ya kwanza, tuchape makofi na kusema.
Kwa majina alikuwa wenu Elonga Sikuli Mumbere Elg's le meilleur. Alicheza role ya kukuwa baba mzazi wa mtoto. Okay.
Ah, ni mie hapa mama de mama, Mama Josephine. Nilicheza role ya kuhusu mama wa mtoto mwenyewe alikatala wazazi, anasema atatupatia majukumu ya kutulipa sie wazazi.
Hapa ni Moise Le King Star alicheza role ya kuwa mtoto wa mama na baba ambao walinilea na kunichunga. Kike mwisho.
Hapa ni Joel Victoire, mie ndio nilikuwa mwanafunzi. Na ni Jeremezi Sukali. Mimi ni askari mlinda bosi.